Toka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Bana, mambo vipi popote pale ulipo, mwana michezo, mwana kandanda, karibu tena hapa viwanjani kwa ajili ya kuzungumza nawe michezo. Kama desturi yangu, unaponiona tu hapo ujue nimekuja na updates na taarifa mbalimbali, na ninazo taarifa zilizoshiba kwelikweli, lakini nikusii kwanza upate kusubscribe channel hii ili uwe kwanza kupata taarifa zetu. Ukisha subscribe pale unagusa alama kengele, alafu unakuwa ukipata taarifa mbalimbali. Moja story kubwa bana ni kuhusiana leo hii, taarifa ambayo imewashtua kidogo na kuwashika kidogo mashabiki wa kandanda hapa nchini Tanzania mara baada ya taarifa kuenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ambaye anasema yeye ni shabiki wa Simba na amekuwa akijinasibu hivyo kwamba ni shabiki wa Simba kwa sababu amekuwa akivaa pia jezi ya Simba kwa ajili ya kuzungumza tofauti, yani negative ya Simba, yeye ndo amekuwa akizungumza Simba hata wafanye vizuri vipi, yeye amekuwa akizungumza kwamba Simba anaikosoa, sio? Amekuwa akikosoa Simba hata ikifanya vizuri, hata ikifanyaje, yes, na amekuwa akishutumu kutokana na kauli zake mbalimbali. Mchome Mapovu ambaye leo taarifa ni kwamba amekamatwa na amepelekwa katika kituo cha polisi. Na shida ni nini? Leo hii majira ya asubuhi saa 3 hivi, yeye pamoja na Dr. Mohamed Hamis walikamatwa wakiwa pale Magomeni, walikuwa wakienda kufanya tangazo kama ambavyo nilizungumza hapa na Dr. Mohamed Hamis akisema kwamba hiyo jana alimpigia Mchome kwamba bwana, naomba leo asubuhi, ambaye ndio leo sasa, waende pale Magomeni kwenye hoteli ya Royal pale, walikuwa wanatakiwa kashuti tangazo ambalo wao tayari Dr. Mo alishawaita hadi waandishi wa habari pale kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo coverage ya story ambayo wataenda kuifanya au tangazo hilo ambalo wataenda kulishuti. Sasa Mchome alipigiwa simu naye pia awe miongoni mwa watu ambao wataenda kushuti hilo tangazo. Budget ilikwisha toka na kila kitu kilikuwa kiko tayari kwa ajili ya Mchome kulipwa, lakini pia hata waandishi wa habari kupatiwa posho na vitu kama hivyo kutokana na tangazo ambalo kwenda kulishuti. Sasa wakati wanafika pale, anafika tu pale Mchome akiwa na Dr. Mohamed Hamis, waandishi wa habari pia walikuwa tayari wamekwisha fika hapo, ndipo wakaja askari polisi ambao walijitambulisha kama polisi ambao wao walikuwa wamevalia kiraia, wakawakamata Mchome Mapovu pamoja na Dr. Mohamed Hamis, wote wakakamatwa na wakapigwa pingu, kwa maana wakafungwa pingu alafu wakachukuliwa wakapelekwa Central. Sasa nimezungumza na Dr. Mohamed Hamis, anasema kwamba ni kweli walikamatwa wakiwa wote wawili, kila mmoja hajui kosa lake ni nini kukamatwa kwao. Sasa walipofika Central pale katika mahojiano hapa na pale, Dr. Mohamed Hamis akaonekana kwamba yeye hana kosa lolote na aliyokuwa na makosa ni Mchome ambaye yeye amesalia kituoni kwa ajili ya mahojiano. Kwa hiyo yeye Dr. Mohamed Hamis akawa ameachiliwa huru, akaambiwa kwamba wewe hii kesi haikuhusu, umekamatwa kwa makosa. Dr. Mohamed Hamis akawa ameachiwa na akawa anaendelea na shughuli zake. Sasa Mchome amesalia kituoni akiwa anafanya mahojiano, na inasemekana taarifa ni kwamba ishu kubwa ni kuchafua chapa ya Simba, kuchafua brand ya Simba, kwa maana kuvaa jezi ya Simba na kuanza kuongea mitandaoni, kukashifu Simba, kuikosoa Simba hata kama Simba amefanya vizuri, lugha ambazo amekuwa akizitumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa Mchome ameshikiliwa kituoni akiwa anaendelea na mahojiano pale, akiwa anahojiwa, na tunasubiria kuona hatima yake itakuwaje. Lakini nimejaribu kupita kwenye mitandao ya kijamii kuona hilo, nimeona mashabiki wa Simba wengi wamefurahi sana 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 sana. Mashabiki wa Simba wengi wanasema ni kitu ambacho walikuwa wanakisubiria kwa hamu sana, na wanawaambia viongozi wao pia kama hili jambo mmelifanya leo, basi mlipaswa kulifanya siku nyingi sana, mmechelewa. Yani ameharibu sana brand, ameharibu sana image, taswira ya klabu ya Simba, ameisema vibaya kwa muda mrefu sana, ametumia brand ya Simba kwa mafanikio yake na nini, na tumeona amekuwa akisafiri na klabu ya Yanga kwenda kushangilia huko hata nje ya nchi.
Lakini kwenye mechi za Simba amekuwa haendi, huku akiwa amevalia jezi za Simba zote anazo, ana home kit, ana away kit, ana third kit, yani jezi zote original kabisa. Na akifika hata Simba akishinda, yeye anawatafuta sehemu pa kukosoa tu, hajawahi kufurahia matokeo, alafu anajiita shabiki wa Simba.
Dr. Mohamed Hamisi, bila shaka unanipata hapo.
Kwa mashabiki wa Simba wengi leo wamefurahi sana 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 sana, na wengi wao wana comment kwenye peji mbalimbali kwamba leo watapata usingizi mzito.
Hebu tupe scenario jinsi ilivyokuwa. Mmekamatwa asubuhi ya leo, nimeambiwa saa 3 ukiwa na Mchome hapo Magomeni Royal Village kwenye hoteli hiyo.
Lakini mashabiki wa Yanga ndio wameguswa na hili, na wao wameenda mbali sana kwamba kwa nini Mchome amekamatwa, wengine wakisema kwamba Dr.
Hebu tueleze ilikuwaje kuwaje mpaka mkakamatwa?
Mohamed Hamisi yeye ndo alioseti mipango mpaka Mchome akakamatwa, kwa sababu kwa nini amekamatwa Magomeni wakati Mchome anaweza akakamatwa hata huko kwao alipo, kwa sababu anajulikana alipo, address yake inajulikana. Kwa hiyo watu wengi wakisema Dr. Mohamed Hamisi amehusika kuseti huo mchongo na Mchome kukamatwa.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tukio lilipotokea. Mara baada kabla ya kuanza tangazo hilo, wakati tunaanza kufanya setup, wakatokea maafisa waliovalia silaha hiyo, wakijitambulisha kama maafisa wa usalama kutoka jeshi la polisi, wakatukamata eneo hilo na kutupeleka kituo cha Central kikubwa, ambako baada ya mahojiano kwa mpelelezi mkuu wa Central, ikaonekana mimi sihusiki na shtaka hilo, na Mchome ndio mwenye shtaka lake hilo.
Kipi hasa kilipelekea kukamatwa kwenu, na pengine mara baada ya kufikishwa Central, kipi ambacho kiliendelea?
Kwa hiyo walitukamata wote kwa sababu walitukuta wote eneo moja. Kwa hiyo nimetoka Central hivi sasa naelekea Chanika kwa ajili ya hamasa ya Simba kuelekea mechi ya kimataifa Jumapili.
Lakini watu wengi wanasema kwamba wewe huenda ndio umemchoma Mchome kwa sababu umemuita kwenye tukio la kazi na hatimaye mnakuja kukamatwa wote, na mara baada ya kufika Central wewe unaachiwa, yeye Mchome anasalia hapo.
Nikaanza kuhoji, unatukamata sisi kwa kosa gani? Wakajieleza na wakatoa vitambulisho.
Hebu tuambie, wewe ndio uliotengeneza mchongo mzima mpaka Mchome anakamatwa ukiwa naye?
Ni askari kutoka Central jeshi la polisi. Kwa hiyo nilichokifuata mimi, kwa sababu najua utaratibu, nikatii sheria bila shuruti, tukapelekwa mpaka Central. Baada ya kufika Central, baada ya muda tukafanyiwa mahojiano. Baada ya kuja mpelelezi mkuu wa CID ndio ambaye alisema shtaka hili linamhusu Mchome na wala sio wewe, hao wamekukamata kimakosa. Kwa hiyo mimi nikawa nimewachiliwa na hivi niko njiani naelekea Chanika. Ikaonekana mimi shtaka hiyo shtaka alinihusu, nikaachiliwa.
Wamekuwa wana wao kama wao Simba Sports Club wanajichukulia kama moja klabu ambayo imepiga hatua, klabu ambayo iko professional sana na klabu ambayo inaendeshwa kwa misingi ya soka. Ndio maana umeona wamekuwa hawahusiki hasa pale ambapo pengine mambo mengi yanatokea, klabu yao inachafuliwa. Amekuwa akikamatwa zaidi mara nyingi Dr. Mohamed Hamisi ambaye yeye amekuwa akishikwa akionekana anachafua, na yeye amekuwa akikamatwa, lakini akikamatwa yeye anaenda kuonywa kwa sababu yeye ni mwanachama, anavaa jezi ya Simba, halafu ni mwanachama wa klabu ya Simba pamoja na shabiki wa Simba kindakindaki. Kwa hiyo kama anakosoa viongozi na anajua wapi pa kwenda kutoa maoni yake, kwa sababu unapokuwa mwanachama ina maana wewe unafahamika, unaweza kwenda kutoa maoni yako direct kuliko kwenda kuongea mitandaoni. Kwa hiyo yeye ndio maana alikuwa anapata wakati wa kukamatwa, lakini mara nyingi alikuwa akituambia bana amekamatwa na try again sijui na nini na vitu kama hivyo, lakini baadaye mambo yanaisha. Lakini Mchome yeye alikuwa kwanza wanamlia timing kwamba wewe tunataka kujua ni shabiki wa timu gani, kwa sababu unavaa jezi za Simba, unazo zote, una ya nyumbani, ya ugenini na ile ya tatu, na kila jambo lolote ambalo linatokea liwe zuri liwe baya, yeye anaruka nalo, lakini zaidi kwa mabaya tu ndo amekuwa akiwasema Simba. Na kama nilivyokuambia hapo awali, kupitia peji yake Instagram watu wengi wanamfuatilia na amekuwa akisapotiwa sana na mashabiki wa Yanga. Kama unakumbuka hapo majuzi mimi niliraise hoja nikasema Simba mnavomlea Mchome, iko siku atawavua nguo, kwa sababu mnamruhusu anaandika vitu vya uongo, vitu ambavyo havina uthibitisho. Kwa sababu unaposema Simba ameshtakiwa na Gaborone United CAF kwamba na kocha wa Simba Dimitar Pantev hajalipwa, Gaborone hawajalipwa dola 100,000, na Simba wao hawajatoka hadharani kwenda kuclear air kwamba ni kweli taarifa zikoje. Sasa yeye amezitoa hizo taarifa, alafu wakati hizo taarifa zimeenda viral. Imagine taarifa zimeenda viral alafu hakuna chochote ambacho kinahusiana.
Halafu hakuna ukweli wowote. Kuna watu wanaamini kwa sababu Simba hawajaenda kukanusha kwamba bwana, ni kweli kocha hajalipwa, ni kweli wamemkopa kocha. Je, na hiyo list ya wachezaji ambao wamekopwa na nini na mambo kama hayo, wao kama Simba Sports Club hawaja clear, hawajaenda kwenye vyombo vya habari kusema bwana, haya mambo yanayozungumzwa sio ya ukweli. Na kwa sababu yeye amekuwa ana hiyo access ya internet, amekuwa na bando, basi anaweza akaongea chochote, kila siku akaposti, kila siku akaposti, kila siku akaposti. Sasa itakuwa ngumu kwa klabu professional kama ya Simba heti kwenda kukanusha kila taarifa ambazo labda zitatolewa za uongo kuhusiana na klabu yao au kuchafuliwa klabu yao, yani Simba wao wakakanushe, ni kitu ambacho hakitawezekana. Yani leo nakanusha, kesho mechi inachezwa, Simba anashinda, yanaanza kuzungumzwa, oh goli la offside, oh sijui mwamuzi sijui amewabeba Simba, oh sijui nini. Hawataweza kwenda kukanusha kila kukicha kwamba leo akakanushe Ahmed Ally, kesho akakanushe Ahmed Ally, kwa sababu huyo Mchome kila kukicha yeye ana post anaisema Simba vibaya. Sasa kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa upande wa Simba ilikuwa kigumu, na niliwahi kuzungumza nao akaniambia hicho ndio kitu ambacho pengine kina wapa ugumu, lakini wanasubiria kuona pale atakaponasa tu kwenye mtego watajua wanadili naye vipi, na hichi ndicho ambacho kimetokea. Na hata kama sasa hivi atarejea uraiani, kwa sababu ni wazi tu atarejea. Akirejea lazima atatulia, lazima atatulia, na tutajua upande wake kamili ulikuwa ni upande gani. Kama atakuwa alikuwa ni shabiki wa Simba, basi atavaa jezi ya Simba na kuanza kwenda kuisupport Simba viwanjani, kwenda kulipa viingilio, kwenda kwenye mechi za kimataifa, kwenda kwenye mechi za mikoani. Tutaanza kumuona kama yeye kweli ni shabiki wa Simba na ana maumivu na klabu yake ya Simba, kwa sababu Dr. Mohamed Hamisi akikamatwaga, yeye wangekamatwa anaweza kalala ndani siku 2 hadi siku 3, anaachiwa. Akishaachiwa bado anaendelea kuvaa jezi ya Simba. Unamuona ameenda leo Mwanza, leo ameenda kupiga promo ya jezi kwa J-Root pale, mara leo ameenda uwanjani, ameenda kwenye hamasa. Hiyo ndio maana halisi ya shabiki wa timu mfia timu, kwamba nimekamatwa kwa ajili ya klabu ndio imefanya nikakamatwa kutokana na 1 2 3 4 5, lakini siweki kinyongo, bado nitaendelea kuipambania klabu yangu, nitaendelea kuisupport klabu yangu hadi mwisho pale ambako nitaona sasa imetosha. Lakini kama wewe kweli ulikuwa unatumika, ulikuwa unafanya hivyo kwa malengo yako binafsi kujinufaisha wewe, mara baada ya kukamatwa, mara baada ya kuonywa, umeambiwa usivae jezi ya Simba na kuisema Simba vibaya. Sasa tuone utavaa jezi ya Simba na kwenda kuisupport Simba, ama tutajua sasa upande wako halisi kwamba wewe ulikuwa ni shabiki wa Yanga ambaye unatembea na kivuli cha kuwa shabiki wa Simba na kuvaa jezi za Simba ili upate nafasi ya kukosoa katika vitu vya uongo ambavyo havina tija na kuchafua logo na brand ya Simba. So hapa ndo tutaenda kumuona shabiki halisi ni yupi, kwamba yeye sasa ni shabiki halisi ama alikuwa anatumika ama alikuwa watu wengine wanawanufaisha. Sababu nimeona kwa nini watu wa Yanga, mimi nilivyoposti Mchome nikaambia kwamba bwana yeye huyu anawachafua, huyu anapaswa kuchukuliwa hatua. Waliokuja kuni attack mimi mitandaoni ni mashabiki wa Yanga, Godi Yanga, Kevo, hao wote walikuja kuni attack kwa sababu FRIJI BOVU, kwa nini unawagusa mashabiki, huyu ni shabiki kama mashabiki wengine, kwa nini unamsema? Nikajiuliza kwa nini wanaomkingia kifua ni mashabiki wa Yanga. Nikaanza kuhisi kwamba huyu anawafurahisha watu wa Yanga na kuwaumiza watu wa Simba. So mimi nilifanya kazi yangu ya uandishi wa habari, nikaambia huyu mnamlea, siku atakuja kuwavua nguo, atakuwa anasema vitu vya uongo na kuwaaminisha watu wengine. Kwa maana mashabiki wenye mioyo miepesi watakuwa wakiamini maneno yake, kwa sababu Simba watoke hadharani na kukanusha au kuweka mambo clear. Leo hiki ambacho kimefanyika ndio kitu kikubwa, na iwe pia fundisho kwa mashabiki wengine ambao wao wamekuwa wakidhoofisha Simba kwa kauli zao, kwa maneno yao, kwa kejeli zao, lakini pia kwa shutuma zao nzito ambazo mara nyingi zimekuwa hazina msingi. Klabu ikifanya hivi lazima mambo yatanyooka na lazima pia watu wataheshimu logo na brand ya Simba. Simba haipaswi kuwa klabu ya wanyonge. Simba haipaswi kuwa mnyonge. Yaani Simba ni klabu kubwa mno. Ukifananisha na klabu nyingine hapa Tanzania ni kwa sababu inacheza ligi ya hapa. Lakini ukienda kimataifa, mfano umesafiri ukienda Misri, anazungumzwa Simba peke yake. Ukienda Morocco anazungumzwa Simba, ukienda South Africa anazungumzwa Simba. Mimi nimesafiri, nimeona ukubwa wa Simba. Kwa hiyo ukubwa wa Simba unapaswa kusadifu na mambo mengi ambayo yanafanyika mazuri. Haiwezekani mtu mmoja tu akatoka huko from nowhere, yeye kazi yake ikawa ni kusema tu, kuongea tu, kuongea anavyotaka, kusema mengi, mwisho wa siku inakuwa haina faida. So endelea kusubscribe, gusa alama kengele. Kama leo umeguswa na hii taarifa na labda hii taarifa imekukosha ama hii taarifa labda imekuumiza, dondosha comment yako. Kama umefurahi, dondosha comment yako, niambie umefurahi sana hapo ulipo, hapo ni wapi unafurahia swala hili, niweze kusoma comment yako kwa uzuri sana.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.